Leo ni kusomea maoni katika posti mbalimbali ambazo tumekuwa tukiwekea hapa 1news Tz kuhusiana na sakata la kufungiwa bondia Hassan Mwakinyo. Sasa watu mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho wanakisikia hapa. Sasa watu mbalimbali wametoa maoni yao katika posti ambao tuliweka bondia Iddi Pialali akitoa maoni yao. Juma Sungwi ametuandikia ujumbe wake akizungumza kwamba Champion Pialali, kuanzia leo nimejisajili katika mashabiki zako, akiandika Juma Sungwi. Yusuf Yusuf alituandikia, kauza ipi ile mechi moja tuacheni chuki, Pialali big up now, wewe upo bondia mzuri lakini umempa Hassan Mwakinyo heshima yako, sio yule mwingine, akiandika hivyo. Yusuf Yusuf pia alituandikia akisema kwamba Idi nataka umpige mfaume aweke heshima kwako, ameandika hivyo. Bro, nakukubali sana Iddi Pialali, wewe una ukweli na busara, sio wao wengine, akiwa zungumza hivyo. Kweli kabisa Iddi Pialali tunakukubali, akiandika hivyo. Anaitwa Awadhi Alfani. Theodore Charles akiandika nakukubali sana kamkubwa, kweli wewe ni msema ukweli, Bongo tumejaa unafiki na chuki kwa Mwakinyo, akiandika hivyo. Ramadhani yeye akisema kwamba Idi hujakosea kaka, akiandika hivyo. Lakini katika posti nyingine ambayo imekuwa na maoni mengi hapa 1news Tz ni ile aliyoandika Mwakinyo kwamba haifai kukubali dhuluma. Maneno Poni alisema wewe ni mwamba, watakuelewa tu, alituandikia hivyo. Posti ambayo tuliwekea anasema Hassan Mwakinyo kuomba msamaha, kweli wana ugomvi. Maneno hayo aliyozungumza Salim Tango. Bausen alisema kwamba kwanza tukubaliane, Mtango hawezi kukua mpaka amtaje Mwakinyo, aliandika hivyo. Sasa na watu mbalimbali wakitoa maoni yao. Lakini kumbuka hivi karibuni serikali walitoa kauli kuhusiana na bondia huyo Hassan Mwakinyo. Utamsikiliza hapo waziri wa michezo Dr. Damas Ndumbaro, lakini pia utamsikiliza naibu waziri wa michezo Hamisi Mwinjuma. Utamsikiliza waziri Dr. Damas Ndumbaro alipozungumza na kituo cha TBC, lakini pia utamsikiliza naibu waziri Hamisi Mwinjuma akizungumza na kituo cha redio cha East Africa.
Sisi kama wizara tutakaa na BMT, lakini tutakaa pia na TBMC ili kuweza kupata taarifa rasmi ya nini kimetokea na misingi ya hiyo adhabu. Baada ya kupata taarifa hiyo, ndipo tutashauriana na wahusika wote namna adhabu hiyo ilivyotolewa, uhalali wake. Kama adhabu iko sahihi, basi ataendelea kuitumikia adhabu hiyo, lakini kama adhabu ina mushkeli kidogo, tutakaa na kushauriana kuona tunafanyaje.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna jambo la ndugu yetu Bwana Hassan Mwakinyo Champez.
Aliuliza.
Tulisikia bwana serikali imeomba jambo kidogo litazamwe, adhabu namna ambavyo litoka review. Kuna eneo lolote lilikuwa kuna uwalakini na au jambo gani? Kwa sababu hatukutegemea kama kuona kwamba serikali ingekuja kulizungumza kwenye ile adhabu. Jambo gani ambalo mmeliona au mmelinotice kwenye ile adhabu?
Na kulikuwa na malalamiko kutoka kila upande. Upande wa Mwakinyo una malalamiko yake, na upande wa mapromota na kulikuwa na malalamiko yake.
Karigo.
Sasa naona kama adhabu ikaenda haraka haraka, na Mheshimiwa Waziri amelichukua jambo hili, anataka haki itendeke na liko kwenye mikono salama. Kama kuna mtu sahihi ambaye anaweza kaliombea maelezo na akatoa uamuzi wenye busara usiomuumiza mtu yoyote, basi ni Dr. Damas Ndumbaro. Kwa hiyo hilo tumwachie Mheshimiwa Waziri, lakini na hakika haki itapatikana, hata onewa Mwakinyo, hata onewa Karigo, na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mchezo wa ngumi unaendelea.
Sisi kama wizara tutakaa na BMT, lakini tutakaa pia na TBMC ili kuweza kupata taarifa rasmi ya nini kimetokea na misingi ya hiyo adhabu. Baada ya kupata taarifa hiyo, ndipo tutashauriana na wahusika wote namna adhabu hiyo ilivyotolewa, uhalali wake. Kama adhabu iko sahihi, basi ataendelea kuitumikia adhabu hiyo, lakini kama adhabu ina mushkeli kidogo, tutakaa na kushauriana kuona tunafanyaje.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna jambo la ndugu yetu Bwana Hassan Mwakinyo Champez.
Aliuliza.
Tulisikia bwana serikali imeomba jambo kidogo litazamwe, adhabu namna ambavyo litoka review. Kuna eneo lolote lilikuwa kuna uwalakini na au jambo gani? Kwa sababu hatukutegemea kama kuona kwamba serikali ingekuja kulizungumza kwenye ile adhabu. Jambo gani ambalo mmeliona au mmelinotice kwenye ile adhabu?
Na kulikuwa na malalamiko kutoka kila upande. Upande wa Mwakinyo una malalamiko yake na upande wa mapromota na kulikuwa na malalamiko yake.
Karigo.
Sasa naona kama adhabu ikaenda haraka haraka, na Mheshimiwa Waziri amelichukua jambo hili, anataka haki itendeke na liko kwenye mikono salama. Kama kuna mtu sahihi ambaye anaweza kaliombea maelezo na akatoa uamuzi wenye busara usiomuumiza mtu yoyote, basi ni Dr. Damas Ndumbaro.
Okay.
Kwa hiyo hilo tumwachie Mheshimiwa Waziri, lakini na hakika haki itapatikana, hata eneo Mwakinyo, hata eneo Karigo, na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mchezo wa ngumi unaendelea.
Sisi kama wizara tutakaa na BMT, lakini tutakaa pia na TBMC ili kuweza kupata taarifa rasmi ya nini kimetokea na misingi ya hiyo adhabu. Baada ya kupata taarifa hiyo, ndipo tutashauriana na wahusika wote namna adhabu hiyo ilivyotolewa, uhalali wake. Kama adhabu iko sahihi, basi ataendelea kuitumikia adhabu hiyo, lakini kama adhabu ina mushkeli kidogo, tutakaa na kushauriana kuona tunafanyaje.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna jambo la ndugu yetu Bwana HassanMwakinyo Champezi.
Nafikiri hutaliuliza.
Tulisikia bwana serikali imeomba jambo kidogo litazamwe, adhabu namna ambavyo ilitoka review.
Review.
Kuna eneo lolote lilikuwa kuna uwalakini na au jambo gani? Kwa sababu hatukutegemea kama kuona kwamba serikali ingekuja kulizungumza kwenye ile adhabu. Jambo gani ambalo mmeliona au mmelinotice kwenye ile adhabu?
Na kulikuwa na malalamiko kutoka kila upande. Upande wa Mwakinyo una malalamiko yake na upande wa mapromota na kulikuwa na malalamiko yake.
Karigo.
Sasa naona kama adhabu ikaenda haraka haraka, na Mheshimiwa Waziri amelichukua jambo hili, anataka haki itendeke na liko kwenye mikono salama. Kama kuna mtu sahihi ambaye anaweza kaliombea maelezo na akatoa uamuzi wenye busara usiomuumiza mtu yoyote, basi ni Dr. Damas Ndumbaro.
Okay.
Kwa hiyo hilo tumwachie Mheshimiwa Waziri, lakini na hakika haki itapatikana, hata eneo Mwakinyo, hata eneo Karigo, na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mchezo wa ngumi unaendelea.
Sisi kama wizara tutakaa na BMT, lakini tutakaa pia na TBMC ili kuweza kupata taarifa rasmi ya nini kimetokea na misingi ya hiyo adhabu. Baada ya kupata taarifa hiyo, ndipo tutashauriana na wahusika wote namna adhabu hiyo ilivyotolewa, uhalali wake. Kama adhabu iko sahihi, basi ataendelea kuitumikia adhabu hiyo, lakini kama adhabu ina mushkeli kidogo, tutakaa na kushauriana kuona tunafanyaje.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kuna jambo la ndugu yetu Bwana HassanMwakinyo Champezi.
Nafikiri hutaliuliza.
Tulisikia bwana serikali imeomba jambo kidogo litazamwe, adhabu namna ambavyo ilitoka review.
Review.
Kuna eneo lolote lilikuwa kuna uwalakini na au jambo gani? Kwa sababu hatukutegemea kama kuona kwamba serikali ingekuja kulizungumza kwenye ile adhabu. Jambo gani ambalo mmeliona au mmelinotice kwenye ile adhabu?
Na kulikuwa na malalamiko kutoka kila upande. Upande wa Mwakinyo una malalamiko yake na upande wa mapromota na kulikuwa na malalamiko yake.
Karigo.
Sasa naona kama adhabu ikaenda haraka haraka, na Mheshimiwa Waziri amelichukua jambo hili, anataka haki itendeke na liko kwenye mikono salama. Kama kuna mtu sahihi ambaye anaweza kaliombea maelezo na akatoa uamuzi wenye busara usiomuumiza mtu yoyote, basi ni Dr. Damas Ndumbaro.
Okay.
Kwa hiyo hilo tumwachie Mheshimiwa Waziri, lakini na hakika haki itapatikana, hata eneo Mwakinyo, hata eneo Karigo, na tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha mchezo wa ngumi unaendelea.
Nini maoni yako kutokana na kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.